Hongera kwa ushindi na namna ambavyo umekuja kutazama mchezo wa leo. Hongera sana.
Tunashukuru.
Hali ya hewa ilivyokuwa, pengine watu wengi walifikiri kwamba mechi haitakuwa nzuri. Kwako umeitazamaje?
Simba wamecheza vizuri sana. Sema watu wanaweza kaona ushindi mdogo, lakini wewe unaona goli ambazo tumekosa. Zilikuwa goli nyingi sana, sema ilikuwa bahati yetu tu, lakini vijana wamecheza vizuri sana.
Pengine kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa marejeano na kile ambacho tumekiona, unafikiri mechi hii kuna nafasi kubwa ya Simba kufuzu kwenda hatua inayofuata nusu fainali?
Kwa jinsi walivyocheza Simba kuna nafasi kubwa sana. Wageni hawakucheza kabisa. Wydad Casablanca ni timu kubwa, ni defending champion, lakini hatukuona mpira wao tofauti na walivyokuja Raja. Na Simba wamecheza vizuri sana sana, na mimi nina asilimia nyingi kwamba Simba itaendelea na uhakika wa asilimia nyingi kwamba tunaweza kupata ushindi tena mkubwa kule kwao.
Ni Wydad ambaye hakuwa kwenye kiwango ama Simba alikuwa bora kiasi cha kumpoteza Wydad?
Simba alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana, sababu kusema Wydad alikuwa kwenye kiwango, Wydad ndio bingwa mtetezi, huwezi kusema namna hiyo. Simba walicheza vizuri na walicheza kwa heshima sana na walikuwa wanastahili ushindi wa goli nyingi sana. Imekuwa bahati mbaya tu, labda kwa sababu ya mvua ilikuwa nyingi ama namna gani, lakini kama watacheza kama tulivyocheza, tunategemea ushindi pia kule.
Ya mwisho JB, umeona mara baada ya kuingia kwa mashabiki wa Wydad wale Ultras, uwanja mzima uligeuka kuwatazama wao. Walikuwa 300 tu, lakini wakawazidi mashabiki wengi waliopo. Pengine kuna vitu gani ambavyo nahisi ni vya kujifunza pale?
Vingi tu, vingi tu, kwamba tunasemaga tunapenda mpira, lakini mpira maana yake nao participate kama shabiki wa 12. Nafikiri watu walikuwa wanawashangaa, unaona eh? Tunajifunza pia
Ule moshi ulivyopigwa.
Wenzi ile fitna ile, wale washabiki waliona kwamba ili goli linaweza likaongezwa kwa ile fitna, lakini wenzetu ari yao ni kubwa sana, mashabiki ari yao ni kubwa. Tuna kitu cha kujifunza pia, kitu kikubwa.